Hey, Baba Angel, unaona kwanza jana. Baba Angel, unaona jana venye ulitoka? Hey, nakwambia si Mama Ashley amegombana na bwana yake. Mama Ashley sakona.
Mamashi, mamashi ndio gani?
Mama Ashley huyu jirani mwenye hapa mahali penye tunachotanga maji nyuma. Huyu mama.
Huyu mwanamke mnono huyu. Eh.
Huyu mnono mwenye ako na watoto wawili.
Eh.
Nakwambia jana si huyu mama amegombana na bwanake. Huyu mama ako na mdomo gavana kibebu. Hey, unaga ndio maana mimi sitakangi story zake. Huyo mama ako na mdomo. Yeye ndio mwenye alikuwa anapiga kelele hivi mpaka bwanake sasa anashangaa atafanya nini? Analeta bwanake juu. Oh, sijui nini kwa hiyo nyumba. Maneno tu nyingi anapiga kelele, sisi tukatoka hapa tukaenda.
Walipigana.
Walipigana, wewe alikuwa anachukua maji kwa sufuria anamwagia bwanake. Anachukua vikombe anampasua nayo kichwa, lakini bwanake alikuwa amekaa tu amenyamaza. Huyo mwanaume sana ana pass through a lot. Ndio maana mimi sitakangi tu, bado tunaendelea nani Baba Angel. Ndio maana mimi sitakangi story za huyo mama. Huyo mama anapitishanga bwanake mchujo. Huyo mama ako na mdomo. Akianza kuongea, huwezi ukajibu lolote. Huyu ni mwanamke aina gani? Tafadhali nyoka. Afadhali unasikianga afadhali kuishi na nyoka kwa nyumba moja kuliko mwanamke kama huyo. Mwanamke mdomo nyingi. Gavana, wewe unaweza kaa na mwanamke kama huyo?
Sasa kwani walikuwa wamekosania nini?
Sijui. Mimi nilikuwa hapa ndani after nimepeleka Angel shule. Kidogo kidogo nasikia makelele, masufuria zinaanguka. Oh, sijui mama Angel na mama pole, mama Ashley anapiga kelele, anapiga kelele. Sisi tukaamua kuenda. Nakwambia mwanamke anagombana, hata kiini cha kugombana hatujui ni nini. Mzee wake tu alikuwa amenyamaza. Yaani huyo mwanaume mimi namhurumia sana. Mimi nilikatanga story za Mama Ashley, Baba Angel.
Yeye tu mama yake tu.
Ah, Baba Angel si bado tunaongea, kwani bado unaniignore? Si bado tunaongea hiyo story?
Sasa ndio unapiga story mimi nasikia.
Sasa si ndo nakwambia Mama Ashley alikuwa anagombanisha bwana yake na alafu unaenda kulala, usemi kitu.
Sasa niseme kitu gani?
Si tunaongea ni conversation governor. Si tunaongea ni conversation ya bibi na bwana. Uwezo ka at least ama utakangi nikupigie story ukitoka job.
Si ati sitaki unipigie story. Sasa mimi nitakwambia ni mimi sikukuwa wakipigana. Wewe umesema hapa ni kitu kama nimeenda kazini walipigana. So mimi nitakwambia na mimi sijui. So ndio unanipigia story.
Sasa si ndio mimi nakuelezea venye walipigana. Mbona hata uchangii uulize kulienda aje? Si ndio sasa nakuelezea na unakaa ni kama hii story haikubambi ama.
Sasa mimi nitasema story yenye sijui.
Sasa ndio mimi nakuelezea, nakwambia Mama Ashley ndio mwenye alikuwa na makosa na Mama Ashley ako na mdomo governor. Huyo mwanamke ako na mdomo, Mama Ashley ako na mdomo. Kwa hii plot mimi siwezi taka nikae na endo aniharibie ndoa. Wewe unaweza kaa na mtu kama huyo kweli?
Na si kama hata yeye ni kama tu Mama Ashley.
Mimi sasa ni kama Mama Ashley, Mama Ashley aje governor. Mimi nakuelezea story yenye ilifanyika hapa jana.
Kwani wewe
Mimi nimewahi kupiga na sufuria kwa kichwa governor.
sasa sasa hivi unasema wewe sasa hivi unasema ati niseme kitu. Na niseme kitu gani?
Sasa ndio mimi nakuelezea story venye ilikuwa jana governor. Sisi tunapiga tu story kila siku, unatakanga tugombane kwa hii nyumba. Si leo unataka tu tupige story at least tuongee. Nilikuwa nakuelezea story.
Aya, wewe umeshanipigia story basi. Sasa nimeshajua walipigana.
Sasa wewe mbona usemi kitu uchangii useme maybe Mama Ashley ni mbaya ama
Sasa nitasema kitu gani? Niseme ni okay, unataka niseme kitu gani?
mimi sijui kitu yenye iko ndani ya roho yako gavana. Mimi nimekupigia tu story. Sasa wewe at least uchangie uniambie, hey, babe, kwa Mama Ashley ndo alikuwa mbaya ama maybe bwanake anampeleka mbaya. Huwezi ukatoa tu anything tu, wewe ni mwanaume inafaa uongee. Useme hapana, hii story sasa Mama Ashley ndo alikuwa mbaya. Huwezi come up na anything.
Wewe Mama Angel bwana, mimi niko hapa, wacha mimi nifanye vitu zangu. Wewe piga, wewe umeshanipigia sasa nimeshasikia.
Na sasa hiyo story venye umesikia wewe unaona nani mbaya? Ni Mama Ashley ama ni bwana?
Sasa mimi nilikuwa huko. Mimi nilikuwa huko.
Sasa mimi ndo nimekuelezea story venye ilianza. Mama Ashley alikuwa na
Kwanza unaona Mama Angel wewe tu wewe pia ungefaa tu uelekee mwanaume kama Mama Ashley penye alipiga hivyo pia wewe ningekupiga hata pia mimi. Wewe hata uko wasi kushinda hata Mama Ashley. Kwani unajiona?
sasa hii story umenigeuzia tena.
Si ati nimekugeuzia. Si wewe pia kwa hii nyumba unanisumbua tu kila mara mara maneno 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 maneno.
Sasa maneno gani? Mimi nimeanza story tu bure out of nowhere. Si lazima kukuwe na kitu kwa umenikosea. Mimi nimeanza tu story tu bure bure tu.
Mimi nakukosea nini? Si unakuja tu hapo na nianza tu vitu kwa tu bure kama hata sijafanya kitu yoyote.
Governor. Vitu kwa aje? Kwani mimi ni mwendazimu governor? Mimi ni mwendazimu, sina akili. Naweza anza tu bure bure tu.
Unajua tena tusikosane juu ya hii kitu tu story.
Ah, kwa nini mimi nakupigia story?
Wewe
Ukitoka job kila siku wewe umenyamaza, unataka tukae tukigombana. Leo nakupigia story mzuri, hautaki kuchangia. Unataka aje yake governor?
sawa basi Mama Ashley ni mama kosa.
Oh, sawa. Ndio nilikuwa nataka tu kujua. Mimi ndio maana sitakangi huyo mama aki. Kumbe hata wewe unajua Mama Ashley ni mbaya.
Mzee. Mama Ashley ni mbaya.
Oh, sawa. Alafu sasa leo tunakula nini?
Sio tutafute nyama tu upike nyama.
Si ya ng'ombe ama ya mbuzi? Jana tulikula ya nini? Ya mbuzi.
Ende upike nyama ya ng'ombe.
Sawa. Baba Angel, kwa hivyo Mama Ashley ni mbaya, niachane naye kabisa. Tena unacheka?
Eh, ni mbaya. Eh.